Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, kisa chenye zinga la zingatio kubwa kabisa katika maisha yetu. Katika zama za Nabiullahi Daud alayhi salam, kulikuwa na mama mmoja ambaye mama yule alikuwa amefiwa na mumewe, hivyo alikuwa mama mjane. Mama yule alikuwa na watoto na alikuwa akijishughulisha na kazi ya ushonaji wa vitambaa kwa lengo la kuilea familia yake na kuwatimizia mahitaji ya msingi watoto wake. Siku moja mama yule ameshona kitambaa ili aende sokoni kwenda kuuza. Katika safari ya kwenda sokoni, njiani kile kitambaa chake akapita ndege na kubeba kile kitambaa. Mama yule alisikitika sana, kwa sababu ndo ilikuwa kitu chake cha muhimu sana cha kumwingizia kipato kwa wakati ule. Mama yule moja kwa moja akatoka pale na kwenda kwa Nabiullahi Daud. Akafika akamkuta Nabiullahi Daud ana watu, kwa sababu Nabiullahi Daud alikuwa ni kiongozi, hivyo watu mbalimbali wanakuja kuamua kesi zao. Baada ya mama yule kufika, akamuuliza Nabiullahi Daud, hivi huyu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu kweli? Nabiullahi Daud akamuuliza, kwa nini unauliza swala hili? Mama yule akamhadisia kisa chote kwamba alikuwa hivi na hivi na hivi. Mara kidogo wakaingia wageni. Walivyoingia wageni, wageni wale wakaja wakamwambia Nabiullahi Daudi kwamba sisi ni wasafiri. Katika kusafiri kwetu jahazi letu likatoboka. Baada ya jahazi kutoboka, tukawa hakuna jinsi, sisi ni kuzama na hakuna jinsi tena, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuokoka, ni kuzama moja kwa moja. Lakini kwa kadari zake Allah mtukufu akatuletea hichi kitambaa, ambacho kitambaa hiki kikaweza kufiti ile sehemu ambayo imetoboka katika jahazi. Kwa hiyo tumekuja, tumejua kwamba kitambaa hiki kimetengenezwa katika mji huu. Tumekuja kumtafuta mtu mwenye hichi kitambaa ili tumpe zawadi, na haya maboksi yote tulionayo ni maboksi ya huyu mtu ambaye mwenye hichi kitambaa. Nabiullahi Daud akamgeukia yule mama na kumuuliza, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu au sio mwadilifu? Wallahi ndugu yangu katika imani, twapata zinga la zingatio kuwa kitu kikuondokea basi kipo bora zaidi kinachokuja. Tusikate tamaa na kukufuru. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.